Kimsingi ni utaratibu wa mahakama ya Tanzania kwamba kila tunapoanza mwaka mpya wa mahakama tunakuwa na wiki ya sheria, na wiki hiyo tunakuwa tunatoa elimu kwa jamii, kwa sababu tunaamini kama mahakama, ili kazi zetu ziweze kufanyika vizuri, ni lazima jamii iweze kuelewa nini hasa mahakama inafanya na iweze kujua kwamba mahakama ipo. Kwa mwaka huu tumekuja hapa kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kama watumishi wa hospitali hii ni sehemu ya jamii, wanakumbwa nao na migogoro mbalimbali katika maisha yao, katika jamii, lakini vile vile wanaweza wakakumbwa pia na migogoro mbalimbali katika kazi zao. Tunahamasisha zaidi wadau au wale wanaotarajia kutatua migogoro yao wakimbilie kwanza kwenye kuisuluhisha ili kuokoa muda, kuokoa gharama, nafikiri vile vile kuokoa hata uchumi wao, kwa sababu mwisho wa siku kama unaokoa muda, unaokoa na gharama, uchumi wako pia unaimarika.
Wa kufanya suluhu. Sasa na sisi katika kuliona hili kama TAKUKURU tumekuwa ni wadau ambao tuna nafasi yetu, kwa sababu ili hizi suluhu zifanyike kwa mujibu wa sheria ni lazima haki ionekane imetendeka, na moja ya haki kuonekana kutendeka ni pamoja na kuhakikisha kwamba hizi suluhu zinafanyika pasipokuwa na viashiria vya rushwa, ambayo inaweza ikapelekea sasa wale walengwa wa suluhisho waweze sasa kunufaika na kuona kwamba mahakama yao imewatendea haki na haki yenyewe ionekane.
Sisi kama wafanyakazi wa hospitali ya kanda ya rufaa tumejisikia vizuri kutembelewa na kupata elimu ya kisheria. Kwa kweli tumeelewa maana ya neno usuluhishi na umuhimu wa kusuluhisha mambo pale inapowezekana badala ya kung'ang'ania mifumo migumu ya kisheria ya mahakama, na kwamba ni mambo gani yanaweza yakafanyiwa usuluhishi na ni yapi ambayo hatuwezi kufanya usuluhishi.
Tumejifunza mengi hasa kwenye masuala mazima ya kesi za madai, kwamba unavyokuwa mtu una kesi ya madai uendeje, na amedokeza vitu muhimu sana kabla ya kupelekana mahakamani kuhusu swala zima la usuluhishi. Lakini tumeona pia mahakama yetu pia iko katika kusuluhisha zaidi na inaanzia hapo kwa sababu ya kuokoa muda, kuokoa fedha, kwa sababu ni gharama unavyopeleka shauri lako mahakamani.